Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Leonard Mubali.
Shukran Regina. Takriban raia wa Marekani wapatao milioni 60 katika zaidi ya majimbo 30 wanakabiliwa na dhoruba kubwa ya msimu wa baridi ambayo inaambatana na mvua kubwa, theluji na baridi kali kuwahi kutokea katika kipindi cha muongo mmoja. Maelfu ya safari za ndege zimefutwa, barabara zimefungwa pamoja na shule, ikiwa ni matokeo ya hali mbaya ya hewa. Majimbo matano yametangaza hali ya hatari ambapo miji mikuu kama vile Washington DC na Philadelphia inatarajiwa kushuhudia hali mbaya ya hewa pia. Afisa mkuu wa Hamas ameweka hadharani orodha ya mateka 34 ambao wanasema kundi hilo liko tayari kuwaachia katika hatua ya kwanza ya makubaliano ya uwezekano wa kusitisha mapigano na Israel. Israel imekanusha ripoti kwamba Hamas imewapatia orodha hiyo ya mateka. Wizara ya Afya Palestina katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu na Israel inasema kuwa kijana mmoja ameuawa na wanajeshi wa Israel katika uvamizi wa kambi ya wakimbizi karibu na mji wa Nablus. Hata hivyo, jeshi la Israel halijatoa maoni yoyote. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa Ukraine imeanzisha mashambulizi mapya katika eneo la Kursk nchini Urusi. Wizara hiyo imesema jitihada za kuangamiza makundi ya mashambulizi ya Ukraine zinaendelea. Omar Mkambara na taarifa zaidi.
Maafisa kutoka nchini Ukraine wamesema operesheni yao dhidi ya Urusi inaendelea. Ukraine imekuwa ikifanya uvamizi katika eneo la Kursk nchini Urusi mara kwa mara tangu Agosti mwaka jana na hatimaye kutoa sehemu ya eneo hilo. Katika miezi ya hivi karibuni, vikosi vya Urusi vimesonga mbele katika mapambano dhidi ya Ukraine na kufanikiwa kuwarudisha nyuma, japo wameshindwa kuwaondoa kabisa. Mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak amesema kuwa kuna habari njema kutoka mkoa wa Kursk na kwamba kwa sasa Urusi inakipata kile ilichostahili.
Na maafisa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanasema raia watatu wa China wamekamatwa wakiwa na vipande 12 vya dhahabu na pesa taslimu dola 800,000 huko mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia. Kwa mujibu wa gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean Jacques Purusi, amesema dhahabu na pesa hizo vilifichwa chini ya viti vya gari walilokuwa wakisafiria raia hao wa China. Kukamatwa kwa raia hao wa China kunakuja ikiwa ni siku chache tangu kuachiwa huru kwa kundi jingine la raia wa China wanaotuhumiwa kuendesha shughuli za uchimbaji haramu wa dhahabu katika eneo hilo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Leonard Mubali. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM na Milele FM. Nchini Tanzania ni Radio 1, Nuru FM Iringa, na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano kule Beni. Ukiwa nchini Uganda tusikilize kupitia Voice of Karamoja. Pia waweza kuchangia yale utakayosikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza yale tuliyokuandalia, vikosi vya uchunguzi nchini Korea Kusini wanasema wamepitisha jukumu la kutekeleza waranti ya kukamatwa dhidi ya Rais Yoon Suk Yeol kwa polisi baada ya kushindwa kutekeleza agizo hilo katika kipindi cha siku 3 zilizopita. Pia wameomba kuongezwa kwa waranti hiyo kwa kuwa rais aliyeondolewa madarakani bado yuko katika makazi yake akilindwa na walinzi wa rais na umati wa wafuasi. Skola Kisanga anaarifu zaidi.
Maelfu ya wafuasi na hata wapinzani wa rais huyo wa Korea Kusini aliyesimamishwa kazi wameingia mtaani mjini Seoul kwa siku ya pili. Wengine walikaa nje usiku kucha wakikabiliana na hali mbaya ya hewa ya baridi kali na theluji. Waandamanaji wengi walikusanyika katika makazi rasmi ya Rais Yoon Suk Yeol. Hata hivyo, mvutano ulizuka wakati waandamanaji wanaompinga rais huyo wa Korea Kusini walipovunja vizuizi vya polisi ili kuelekea kwenye makazi ya rais huyo.
Sojun ni mmoja wa waandamanaji wanaompinga Rais Yoon. Yeye hakujali kabisa hali ya hewa baridi kali na theluji na aliingia barabarani huko Seoul.
눈이 와도 대통령은 저는 안에 있고 저는 이곳에 살고 있고 그리고 눈이 날씨가 춥다고 해도 저는 계속 이곳에서 살아야 되잖아요.
Anasema wakati wa theluji Rais Yoon Suk Yeol bado anakaa ndani tu kwenye makazi yake rasmi, lakini yeye bila kujali hali mbaya ya hewa ambayo ni baridi kali ataendelea kuandamana kumpinga rais huyo kuendelea kuwepo.
그러면은 다 같이 모여있는 곳이 덜 춥죠. 사람들이 이렇게 있는데. 나을 것 같아요, 앞으로도.
Mahali kama hapo alipo kwa sasa hivi watu ni wengi wamekusanyika, kwa hivyo kidogo baridi itapungua.
대통령이 탄핵될 때까지도 나올 거고 다 같이 모여있는 곳이 덜 춥죠. 사람들이 이렇게 있는데.
Ataendelea kujitokeza mara nyingi hadi rais huyo wa Korea Kusini atakapoondolewa madarakani.
그래서 계속 나올 것 같아요, 앞으로도. 대통령이 탄핵될 때까지도 나올 거고 대통령이 탄핵될 때까지도 나올 거고.
Taarifa iliyotolewa na mkuu wa idara ya usalama wa rais wa Korea Kusini Park Jong-jun anasema hana nia ya kuwaruhusu wachunguzi kumkamata rais aliyeondolewa madarakani Yoon Suk Yeol.
대통령 경호처는 무작정 수사기관의 집행을 방해하고
PSS haina nia ya kuzuia kwa makusudi vitendo halali vya vyombo vya kiuchunguzi na ulinzi.
윤석열 대통령은 비록 탄핵 소추안이
Ingawa Rais Yoon Suk Yeol yuko chini ya mashtaka kama ilivyopitishwa na bunge, bado ni rais aliyeko madarakani, aliyechaguliwa na watu na ana haki ya usalama uliowekwa kisheria.
유권자의 선거의 손으로 뽑은 대통령이 법이 정한 대로 그에 상응한 경호를 받고 있습니다.
Rais wa Korea Kusini aliingiza nchi hiyo katika machafuko ya kisiasa mwezi uliopita kwa tamko la kuanzisha sheria ya kijeshi na tangu wakati huo amejificha katika makazi rasmi ya rais. Vikosi vya uchunguzi walijaribu kuingia katika eneo hilo na kumkamata Bwana Yoon siku ya Ijumaa kwa kutangaza sheria ya kijeshi. Hata hivyo, aliondolewa na maafisa wa usalama wanaomlinda rais. Inadhaniwa kwamba huenda wakajaribu kumzuia tena kabla ya waranti ya kukamatwa kumalizika usiku wa manane leo Jumatatu.
Ni taarifa yake Scholar Kisanga. Mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi nchini Kongo yanayoungwa mkono na wapiganaji wa ndani Wazalendo yameanza tena mapema jana Jumapili kwenye vijiji kadhaa vya eneo la Maafuni Shanga, wilaya ya Masisi mkoani Kivu Kaskazini, baada ya waasi hao wa M23 kudhibiti mji muhimu wa Masisi na Katale wilayani humo mashariki mwa nchi hiyo. Chube Ngorombi anaarifu zaidi.
Mapigano hayo yaliyo juu ya eneo la Ntumba kuelekea Kashinga, Mtwe na Kalenga, ambapo kunasikika milipuko ya silaha nzito, kwa mujibu wa raia na mashirika ya kiraia katika eneo la Mfini Shanga. Vikosi vya wazalendo vinaendelea kuwasaka waasi wa M23 nje ya kilima cha kimkakati cha Ntumba, ambapo waasi hao walitimuliwa pamoja na Bweremana. Katika kituo cha Masisi, mapigano makali kati ya M23 pamoja na wapiganaji Wazalendo yalianza tena Jumamosi alasiri kwenye maeneo ya Katale, Masisi kupita Lushebere baada ya muda mfupi uliopita. Kulingana na Telesfor Mitondeke, msemaji wa mashirika ya kiraia wilayani Masisi, miji ya Lushebere na kituo cha Masisi ilidhibitiwa na waasi wa M23 baada ya uondoaji wa kimkakati uliofanywa na vikosi vya jeshi la Kongo ili kuepusha uharibifu wa dhamana kati ya raia.
Wakaaji wengi pia ambao wameweza kuuawa kufuatana na habari tunazo. Wakaaji wengi, raia wengi wameweza kujeruhiwa kabisa.
M23 walirusha mabomu kwenye mji wa Bweremana. Tathmini ya muda iliyotolewa na asasi za kiraia za mitaa inaripoti kuwa takribani raia wawili wamekufa na 6 kujeruhiwa. Mamlaka za kijeshi bado hazijatoa maoni kuhusu maendeleo kwenye mstari wa mbele katika eneo la Masisi. Haya yanajiri wakati jumla ya watu 91 washuhudiwa kuuawa na waasi wa ADF katika muda wa siku 5 kuanzia Jumatatu Desemba 30, 2024 hadi sasa wilayani Lubero. Huko asasi za kiraia na watetezi wa haki za binadamu wanatoa wito wa kuhusika kwa mamlaka za kijeshi kufanya zaidi kukomesha harakati za ADF katika wilaya ya Lubero. Salomon Kaniki ni mtetezi wa haki za binadamu wilayani Lubero.
Waingilie kati kwa kusaidia Wakongomani. Wakongomani wako taabani.
Ni Chube Ngorombi. Zaidi ya watu milioni 60 nchini Marekani kutoka majimbo 30 wako chini ya mkondo wa dhoruba kubwa ya baridi inayoweza kuleta theluji nzito kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha muongo mmoja uliopita. Zaidi na Omari Mkambara.
Mgandamizo mkubwa wa hewa kutoka katika nguzo mbili za dunia umeleta hali ya baridi kutoka Antiki hadi katikati ya Marekani na kusababisha hali mbaya ya hewa katika maeneo mengi ya taifa la Marekani. Maelfu ya safari za ndege zimechelewa huku nyingine zikiahirishwa kabisa kutokana na hatari ya kiusalama. Barabara nyingi zimefungwa Pia shule zikifungwa kutokana na dhoruba ya baridi kali. Kansas na Missouri ni miongoni mwa maeneo yanatarajiwa kukumbwa na dhoruba mbaya ya baridi. Na mpaka kufikia Jumapili alasiri, kiwango kikubwa cha theluji kilikuwa kimeanguka katika maeneo mengi Marekani. Majimbo 30 yaliyoko katika maeneo ya pwani ya mashariki pamoja na miji mikuu kama vile Washington DC na Philadelphia yanatarajiwa kukumbwa na hali mbaya ya baridi kali. Hali ya hatari imekwisha kutangazwa katika majimbo ya Kentucky, Virginia pamoja na sehemu za New Jersey. Mamlaka ya hali ya hewa imetangaza hali ya hatari kutokana na dhoruba hii, na watabiri wakisema hali hii inasababishwa na mgandamizo mkubwa katika eneo la Antiki. Katika baadhi ya maeneo ambako theluji imeanguka kwa wingi, maafisa wa usalama wamekuwa wakijitahidi kuiondosha huku wakijiandaa kukabiliana na hali hiyo kwa siku chache zijazo. Kwa mujibu wa watabiri, inaelezwa kwamba hali hiyo huenda ikaanza kutulia kuanzia leo katika baadhi ya maeneo.
Naam, ni taarifa yake Omari Mkambara. Haya ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tuelekee viwanjani kwake Omari Mkambara. Naam.
Salama.
Salama.
Uko vizuri?
Anamshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Mwaka umeuona vizuri?
Nimevuka salama.
Aswa sijaweza kuvuka. Mbona nataka kubadilisha maneno, umeuona vizuri?
Nimo.
Haya, asante. Haya, nianzie barani Afrika ambako weekend ilikuwa bora sana kwa timu kutoka Tanzania ambako Young Africans walipata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya TP Mazembe katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, na hivyo Yanga kujikusanyia alama 4 katika kundi A wakiwa kwenye nafasi ya tatu, huku Al Hilal wao wakiwa vinara wa kundi hilo kwa alama 10 baada ya jana usiku kupata sare ya goli 1-1 na SM Alger ambao pia wamefikisha alama 5. TP Mazembe ndio vibonde kwenye kundi A wakiwa na alama 2 peke yake na wakiwa wote wamesaliwa na michezo miwili. Katika matokeo mengine ya michezo ya ligi ya mabingwa Afrika, michezo ambayo ilipigwa hapo jana, Sagrada Esperanca waliweza kuwafunga Joliba kwa goli 1-0 ikiwa ni mchezo wa kundi D, lakini Pyramids walitakata kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Esperance Sportive de Tunis. Lakini katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba Sports Club akiwa mawindoni ugenini huko Tunis alipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wenyeji wao Sfaxien, ambako Simba wamefikisha alama 9 katika kundi A na kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kucheza hatua ya robo finali. Lakini Constantine wao waliweza kuwa vinara kundi hilo baada ya kutembeza kichapo cha goli 4-0 dhidi ya Bravos Maquis katika mchezo ambao ulichezwa pia hapo jana, na hivyo ilikuwa ni weekend bora sana kwa soka la Tanzania. Lakini pale nchini England, ule msemo wa hata ukienda mjini inawezekana usiende, hata ukioga mjini usiende, unaendelea kwa Manchester United baada ya sare ya goli 2-2 dhidi ya Liverpool katika mchezo ambao ulipigwa pale Anfield na kumshuhudia nyota wa Liverpool Mohamed Salah akifikisha magoli 18 katika mchezo ambako yeye alifunga kwa mkwaju penalty na kuwa ndiye kinara wa magoli akifuatiwa na Erling Braut Haaland mwenye magoli 16. Baada ya mchezo huu Manchester wanasalia kwenye nafasi ya 13 ya ligi wakiwa na alama 23 wakiwa wamecheza michezo 20, wakati Liverpool akiwa ni kinara wa ligi akiwa na alama 46 katika michezo yake 19. Na sasa tuangazie tetesi za usajili ambazo ni kubwa. Liverpool wako tayari kumwachia nyota wake Darwin Nunez kuweza kuondoka na wakihitaji kiasi cha pauni angalau milioni 50 mpaka 60 ili kuweza kumruhusu nyota huyu ambaye kwa sasa amekuwa hana namba kikosi cha kwanza katika klabu ya soka ya Liverpool. Lakini AC Milan wako tayari kutupa ndoano kuipeleka pale United na kuweza kumpata Marcus Rashford ambaye pia amekuwa hana namba kwenye kikosi cha kwanza cha Manchester kwa siku za hivi karibuni, na katika karibu michezo minne ya Manchester ameenguliwa kwenye kikosi hicho kutokana na sababu ambazo hazijawahi kuelezwa na klabu ya Manchester, lakini kocha wa Manchester Ruben Amorim akisisitiza kwamba anamweka nje kwa maamuzi yake binafsi. Mwaka mpya mwema.
Naam. Shukran. Naam, habari kwa asubuhi ya leo ni pamoja na vikosi vya uchunguzi nchini Korea Kusini vimewataka polisi kutekeleza waranti ya kukamatwa Rais Yoon Suk Yeol baada ya kushindwa agizo hilo katika kipindi cha siku tatu zilizopita. Mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo yanayoungwa mkono na wapiganaji wa ndani yameanza tena nchini humo. Na baadaye tutajadili kuhusu mpango wa rais wa Marekani Joe Biden kuuza silaha za thamani ya dola bilioni 8. Je, inaashiria nini katika vita vya Israel na Palestina? Hii ni BBC. Marekani imeliarifu bunge kuhusu mpango wake wa kuzalisha silaha za thamani ya dola bilioni 8 kwa Israel, taarifa ambayo afisa mmoja wa Marekani ameithibitishia BBC.
Shehena ya silaha ambayo inahitaji idhini kutoka kwa kamati ya baraza la wawakilishi na Senate inajumuisha makombora, mabomu na silaha zingine za kijeshi. Hatua hii inakuja takriban wiki mbili kabla ya Rais Joe Biden kuondoka madarakani. Washington imekataa wito wa kusitisha msaada wa kijeshi kwa Israel kutokana na idadi ya raia waliouawa wakati wa vita vya Gaza. Mwezi Agosti mwaka jana, Marekani ilikubali kuuza ndege za kivita na vifaa vingine vya kijeshi vyenye thamani ya dola bilioni 20 kwa Israel. Wakati huo huo, vifo zaidi vimeongezeka huku Israel ikiendelea kuishambulia Gaza. Lakini adhma ya Rais Joe Biden ni nini hasa kwa hatma ya Wapalestina? Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati Mohamed Abdurrahman akiwa huko Ujerumani.
Kwa mtazamo wangu nahisi kwamba Biden amefanya makosa makubwa, kwa sababu tukiangalia hali ya Gaza ikifuatiwa na yale yaliyotokea nchini Lebanon, utaona kwamba utawala wake uliyavuruga mambo na hali kadhalika ulishindwa kuzuia maafa ambayo yamewafika Wapalestina, katika wakati ambapo hivi sasa tunapozungumza Wapalestina wapatao 45,000 na karibu 600 hivi wamepoteza maisha yao. Hili linaitia dosari zaidi Marekani na kuharibu ile sifa ambayo tangu hapo ilikuwa imeharibika ya kwamba utawala huu wa Joe Biden ambao umekaribia mwisho wake umekuwa ni utawala ambao ndio uliosababisha janga kubwa zaidi tunapozungumzia hali ya Mashariki ya Kati.
Naam, Mohamed, nataka kufahamu kwani wasiwasi wake Joe Biden ni upi hasa, ikifahamika wazi kwamba kinyume na Ukraine ambako Trump ameonekana kutofautiana pakubwa na Biden, sera zao kwa Israel ni kama sawa au hata kuzidi, kwani Trump yeye amekuwa akiunga mkono Israel, hasa sera za Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu.
Kwa hakika Biden hakuziunga mkono sera za Netanyahu, lakini amelazimika kuonekana anafanya hivyo kwa sababu ya kiburi na ukaidi ambao umeonyeshwa na Netanyahu, na hilo zaidi linatokea katika wakati ambapo utawala wa Netanyahu na wale ambao ni wanasiasa wa siasa kali za mrengo wa kulia, siasa za kizalendo, umefikia hali ya kuwa Marekani haina tena la kufanya isipokuwa tu kufuata kile kinachofanywa na Netanyahu. Huo sio msimamo wa Biden na Trump peke yake, lakini ni msimamo ambao umekuweko katika wakati wote ya kwamba Marekani inasimama pamoja na Israel tangu kuundwa kwa dola ya Israel mwaka 1948. Hilo sio jipya, lakini tofauti iliyopo hivi sasa ni kwamba angalau tawala zilizopita pamoja na kuiunga mkono Israel, kinachoonekana hivi sasa ambacho ni tofauti, utawala huu wa Biden ndio utawala uliofumbia macho yale maovu yanayofanyika huko Gaza chini ya serikali ya Netanyahu, maovu ambayo tunaweza kusema kwamba hajawahi kushuhudiwa katika kipindi kirefu cha mzozo huu wa Mashariki ya Kati, kati ya Israel na Wapalestina.
Naam, haya yanajiri wakati shinikizo zinazidi kwa serikali ya Netanyahu hima wafanye mapatano ili mateka wa Israel waliosalia mikononi mwa Hamas waachiliwe huru. Je, Israel bado hawajaridhika na ushindi kama vile wanavyotaka wao?
Kwa hakika juhudi hizi za kuleta mapatano kati ya Israel na Hamas na matumaini ya kwamba wale mateka ambao wanaendelea kushikiliwa na Hamas wataweza kuachiwa, na wakati huo huo mamia kadhaa ya mateka au niseme wafungwa wa Kipalestina walioko katika magereza ya Israel na wataweza kuachiwa huru, yamekuwepo kwa muda mrefu hivi sasa. Kila wakati matumaini yanazungumzwa, lakini inaonekana kwamba makubaliano hayajafikiwa. Makubaliano hayajafikiwa kwa sababu mbili. Kwanza, Marekani imeshindwa kuonyesha nguvu za kuwa ni mpatanishi wa kuaminika, na nikisema Marekani na kusudia utawala huu wa sasa wa Joe Biden. Hali kadhalika, kwa upande wa pili, udhaifu huo wa Marekani umeifanya Netanyahu kuwa mkaidi zaidi na kushurutisha yale ambayo serikali yake Netanyahu inayotaka. Hapo ndipo mkwamo ulipo, na hata haya matumaini yaliyotokeza hivi karibuni nayo yanaonekana ni katika mlolongo ule ule wa kuwepo matumaini, lakini hakuna kinachoweza kupatikana. Ambacho kinasubiriwa hivi sasa ni kuona ikiwa utawala huu utakaoingia madarakani wa Donald Trump utaweza kuishinikiza Israel kubadili msimamo na kuweza kufikia mapatano na Hamas. Matumaini ni baada ya Trump kuingia madarakani ili tuweze kuona ikiwa sera za Marekani kuelekea suluhisho la mzozo huu linaweza kupatikana.
Naam, tutarajia Trump atachukua madaraka baadaye mwezi huu. Sasa tutarajie nini katika sera yake ya Gaza, kwa upande mwingine Palestina, lakini pia katika ulimwengu wa Kiarabu?
Kwa mtazamo wangu, hatimaye pataweza pakapatikana angalau maafikiano fulani kati ya Israel na Hamas. Kizingiti kikubwa hivi sasa ni kwamba utawala wa Netanyahu hautaki usimamishaji mapigano wa kudumu, na hilo linapingwa na Hamas. Kwa hivyo tamaa iliyopo kwa walimwengu na wa Palestina na hata kwa baadhi ya Waisraeli ambao wanataka kuona hatimaye panapatikana amani kati ya nchi yao na Wapalestina ni kwamba Netanyahu ataweza kushinikiza ili papatikane maafikiano katika mazungumzo yanayoendelea ambayo hadi hivi sasa yamekuwa ni mazungumzo kupitia wapatanishi tu, lakini bado pande hizo mbili hazijaweza kukutana ana kwa ana. Kwa hivyo hayo ndio matumaini sio tu ya Wapalestina, lakini matumaini ya Waarabu. Tusisahau kwamba katika kipindi cha kwanza cha utawala wake Trump 2016 hadi 2020 alianza zile juhudi za kuweza kuwashawishi baadhi ya nchi za Kiarabu kufikia maelewano na Israel chini ya ule mpango unaojulikana mpango wa Abraham, makubaliano ambayo yalitazamiwa kufungua njia ya kuweza kupatia suluhisho mzozo huu wa Mashariki ya Kati, lakini bahati mbaya hilo halikuweza kufikiwa kikamilifu. Baadhi ya nchi za Kiarabu zimekuwa na wasiwasi kuhusu mpango wenyewe. Hivi sasa nafikiri kwamba zingatio kubwa litakuwa ni hilo la kuleta afueni fulani katika suala la Mashariki ya Kati na hali kadhalika kuvimaliza vita kati ya Ukraine na Urusi kama alivyoahidi mwenyewe. Lakini kama ninavyosema, ni mapema mno, tusubiri kuona ikiwa azma yake kweli itakuwa hivyo, swali likiwa je, ataanzia wapi ili kuweza kufikia yale anayoyakusudia na kumaliza mizozo hiyo miwili ambayo ndio inaonekana kwamba ni mizozo mikubwa hivi sasa inayougubika ulimwengu katika siasa za kimataifa.
Naam, ni mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati Mohamed Abdulrahman akiwa nchini Ujerumani anapohitimisha mazungumzo nami. Unaweza kutembelea.